Mambo vipi mwanamichezo, ni mara baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Namungo FC kutamatika katika dimba la Uhuru na kugawana alama 1-1 baada ya kutoa suluhu ya goli 1-1. Wilson ORUMA mzee wa Jambia anasema confidence ya Simba ipo chini zaidi kuliko kitu chochote kile juu ya usawa wa bahari. Wachezaji watatu Fabrice Ngoma, Inonga na Che Malone walienda kucheza mpira mmoja wakaokoa vibaya wakashindwa tena na Alfan Nyenye kwenye mpira wa pili. Mpira ukamkuta Lusajo peke yake akafunga bao kirahisi sana. Namungo moja. Huu ni ushahidi tu, sio tu kutokujiamini kwa mchezaji mmoja mmoja, lakini pia hakuna anayemwamini mwenzake. Plani ya Daniel Cadena kipindi cha pili iliwapa Simba Sport sehemu ya kupumua. Simba ilimaliza mechi na washambuliaji Baleke, Moses Phiri, John Bocco na Shabani Chilunda. Why? Kwa sababu Namungo walizuia karibu sana na lango lao na wachezaji nane. Simba ikapunguza pasi kwenye midfield na kucheza zaidi moja kwa moja kwenye boksi ya Namungo na imelipa kwa kuokoa angalau pointi moja. A much needed international break kwa Simba Sport. Hakuna anayetamani mpira kwa sasa, kuanzia viongozi, wachezaji na mashabiki. Kila mtu anataka kupumzika, angalau kupata hewa safi. Mechi ijayo kwa Simba ni Novemba 25 kwenye CAF Champions League dhidi ya ASEC Mimosas, na pengine mpaka wakati huo kocha mpya pia atakuwa ameshapatikana. Dennis Kitambi amesisitiza tena madhaifu ya Simba Sport kabla ya mechi. Alisema Simba wapo slow kwenye transition, wachezaji wavivu kwenye kutrack back. Kitambi aliseti timu yake zaidi kwa ajili ya kutumia huu dhaifu. Kulikuwa na nafasi mbili kubwa, washambuliaji hawakuzichukulia poa, na angalau Thousand Killers wamelinda ahadi yao ya kula mizoga ya Young Africa. Wamevuna pointi 4 mbele ya Azam na Simba Sport Club, wamefunga magoli manne, wamefungwa mawili, na kwa namna wanavyocheza na aina ya wachezaji walionao kina Frank Domayo, Harfan Nyenye, Emma Asante, Emmanuel Asante, na wanaweza kulenga juu zaidi. What next, hasa kwa wachezaji wanaotajwa kusimamishwa? Hili ni suala kubwa kwa mashabiki wa Simba hivi sasa. Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba adhabu ya utekelezaji inaanza baada ya mechi ya leo. Kocha Daniel Cadena aliomba uongozi warudi wafanye mazoezi ya timu ili kuwakabili Namungo. Note, eti mshono umepatikana, kilichobaki ni kuchagua rangi tu. Tunaomba rangi jamani, itumike ipi kuendelea kuwapa taabu wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Ni uchambuzi wake Wilson ORUMA mzee wa Jambia mara baada ya wekundu wa Msimbazi kulazimishwa sare katika uwanja wao wa nyumbani na kuchukua alama moja dhidi ya Thousand Killers Namungo Football Club ambao wao walisema kazi yao ni kula mizoga ya Dar es Salaam Young Africa. Kwa nini wanasema hivyo? Young Africa alimfunga Azam, Namungo akamfunga Azam. Young Africa amemfunga Simba, leo hii wameondoka na alama moja kutoka kwa wekundu wa Msimbazi ambao ndo walikuwa wasawazishaji wa bao, la sivyo walikuwa wamepoteza alama zote tatu kwa mara nyingine tena. Hivyo basi, una maoni gani kuelekea kwenye michezo inayofuata? Simba itakuwa ni ligi ya mabingwa Novemba 25 dhidi ya ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast.